Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Na ni siku nyingine tena ya Ijumaa ya tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2018 tunakutana tena katika Stories za Town. Kama kawaida uko na mimi Felista Masai, na katika Ijumaa hii ya leo basi tunaelekea katika weekend fulani hivi amazing ya kwanza kabisa katika mwaka huu wa 2018. Leo nimekuandalia taarifa fulani hivi ambayo imetrend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii wakati tulipokuwa tunauaga mwaka 2017 na kuingia katika mwaka mpya wa 2018. Ni kuhusiana na star mkubwa kabisa wa kiwango cha juu kwenye muziki wa dance Christian Bella kutuhumiwa kujiingiza kwenye ulevi wa madawa ya kulevya. Awali Global TV Online tulipata ubuyu huu kutoka kwa mtu mmoja ambaye alikataa kujitambulisha jina lake na kusema kuwa star huyo kajitosa kwenye ulevi huo uliowaharibia maisha mastaa wengi wa hapa Bongo. Nikinukuu hapa chanzo hicho kinasema, kama utakumbuka, Bella alichukua mwanamke mmoja mikononi mwa star wa muziki wa dance, na kipindi kile star huyo na huyo mwanamke inadaiwa walikuwa wakitumia unga, na Bella baada ya kuanzisha uhusiano na huyo mwanamke amejikuta naye akitumbukia katika dimbwi hilo hilo la kutumia madawa ya kulevya. Chanzo hicho ndivyo kilivyotiririka, lakini katika kuonyesha uhalisia kwamba kweli Christian Bella amejiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya, alitiririka na kuongeza kuwa katika sherehe za kuaga mwaka 2017 na kuingia mwaka 2018, Bella alishindwa kufanya show yake iliyokuwa imeandaliwa katika hoteli moja hivi ya kifahari maeneo ya Magomeni, na mwisho wa siku ilifika bendi yake ya Malaika na kuperform kwa niaba yake. Lakini Global TV Online hatukukwamia hapo, tuliamua kumvutia waya Christian Bella ili aweze kutupa undani wa tuhuma hizi ambazo zimeibuka dhidi yake wakati akiwa anaanza mwaka mpya wa 2018, ambapo Bella alisema kuwa kwa muda mrefu kipindi cha kumalizia mwaka wa 2017 alisikia tuhuma hizo dhidi yake zilizokuwa zinasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na kusema kuwa alikuwa ameamua kukaa kimya kwa kuwa alikuwa hataki kuongea lolote kuhusiana na hilo, na kusema kuwa hayo ni maneno ya uzushi ya watu wanaotaka kumchafua. Akiendelea mbele zaidi alisema tuhuma za kushindwa kufanya show ya kufunga mwaka 2017 na kuingia katika mwaka mpya wa 2018 amezisikia zikienea juu yake, lakini tatizo lilomfanya asihudhurie katika show hiyo alikuwa na uchovu baada ya kufanya show mbalimbali nje ya nchi pamoja na ndani ya nchi kuelekea katika msimu wa sikukuu za Christmas. Na mnukuu hapa Christian Bella anasema, tangu Disemba 23 nilikuwa ninafanya show. Nimefanya show Tanga, nikaenda Uganda kwenye klabu zaidi ya 4 kabla ya show kubwa niliyoalikwa nchini humo. Nikarudi Tanzania hapa kabla ya tarehe 30 nimefanya zaidi ya show 3. Nilianza kujisikia vibaya tarehe 29 kwenye show moja ya harusi da. Nilipokuwa ninafanya show ndani ya mwili wangu nilijisikia vibaya, na siku ya tarehe 30 mwili wangu ulikataa kabisa. Ikabidi nimuite promoter wa show ya Magomeni ili aje kuona hali yangu, na alipofika aliridhia baada ya kuniona ni mgonjwa, lakini hakukubali. Alinishauri niende kwenye show hiyo, lakini nilipofika nilifanya show ya wimbo moja tu na mwili ukakataa tena, ndipo nilipochukuliwa nikaenda hospitali. Na hiyo ndio kauli ya Christian Bella akikanusha tuhuma hizo za kuzushiwa kujihusisha na madawa ya kulevya. Lakini kama haitoshi hivi, Global TV Online ilizungumza na marafiki wawili wa karibu wa star huyo kuhusu kutumia madawa ya kulevya, na walionyesha kushtushwa sana na madai yayo yanayosambaa mitaani. Na mnukuu mmoja wa marafiki hao hapa anasema, unajua watu wakiamua kukuzushia jambo bwana hauwezi kuzuia. Namjua vizuri Bella, ni msanii anayejitambua sana kiasi kwamba ukiniambia anatumia unga anakataa kabisa, alisema rafiki mmoja wa Bella. Tuhuma hizi za kujiingiza katika madawa ya kulevya zimekuwa zikishamiri sana hapa Bongo, hasa kwa mastaa mbalimbali ambao wanajihusisha na mziki pamoja na filamu za kibongo. Lakini kwa Christian Bella ameonekana kulikana hili vikali na kuonyesha kwamba yeye bado yuko fiti na hawezi kujiingiza katika ulevi huo wa madawa ya kulevya ambao umewasababishia wasanii wengi kupotea katika game. Mimi ni Felista Masai na leo nilikuandalia hilo tu katika Mastori ya Town. Endelea kutazama Global TV Online kwa ajili ya mastori mbalimbali ya hapa Bongo, breaking news na exclusive interviews za mastaa mbalimbali wa hapa Bongo. Nimepewa support kubwa sana na Vodacom, nakwambia pesa ni M-Pesa. Mpaka wakati mwingine na bye bye.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa. Eh?
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi?
Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu, ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Download Global App sasa, hakika itapendeza.